Tuna tatizo kubwa la soko, soko ni chakavu na baadhi ya wamama wanauza mboga mboga na matunda wameanza kutoka kwenye soko lile na kutoka barabara ya lami, barabara kubwa ambayo ni hatari sana kwa maisha ya wamama wale na watoto wao. Sasa na kwa kuwa soko lile ni soko la muda mrefu, ni soko la wamama wa mboga mboga na matunda pamoja na mazao mengine kama ndizi na maeneo mengine. Sasa swali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini halmashauri yetu ya wilaya ya Monduli itatenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa soko hilo? Na B, ni lini sasa Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na timu nzima ya halmashauri itaweza kufika kwenye soko hilo kuona hili tunalolisema?
Kiti, kama inavyofahamika kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan imeelekeza nguvu nyingi ya kifedha katika kilimo cha umwagiliaji, na kama inavyofahamika pia kuwa kata ya Selela ina skimu nne za umwagiliaji zilizosajiliwa, na skimu hizo hazifanyi vizuri kulingana na miundombinu hafifu. Je, nini mkakati wa halmashauri juu ya kuiwezesha skimu hizi kufanya vizuri?
Kwa wenzetu wale watawa waliopewa lile shamba la Stein wamekwisha tangaza tenda kwa ajili ya kuwekeza masuala ya utalii kwenye lile shamba, na shamba lile la Manyara Ranch potentiality yake haina tofauti yoyote na shamba lile la Stein. Sasa sijui halmashauri ina mpango gani wa kuanza swala la uwekezaji wa utalii katika lile shamba, kwa sababu ni shamba ambalo ni kama vile tunalichezea, ni rasilimali ambayo ni kama vile tunaichezea na tumekuwa tukijadili muda mrefu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mnakumbuka tu ni hivi majuzi iliibuka taharuki ndani ya wilaya hii kuhusu ugonjwa wa kipindupindu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatamani kujua, kwa sababu tangazo lile lilitoka ofisi ya mkurugenzi, tunatamani kujua hali iliyopo kwa sasa na maambukizi yaliyopo kwa sasa. Je, wagonjwa wale tayari wameshaondolewa au hali gani iliyopo kwa sasa ya kiafya kwa ajili ya kuwatahadharisha wananchi? Swali B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama baraza lako tukufu linavyokumbuka ni kwamba tulishaleta mchakato wa kuingia mkataba na watu wa AWF, na mkataba ule ulianza kwenda mbele kwa ajili ya mashauriano na ushauri kwa maana ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini ni muda sasa jambo hili limesimama, limekuwa giza. Sasa tunatamani kujua baraza lako tukufu nini ambacho kinaendelea juu ya mkataba.
Swala la kipindupindu, kwa mujibu wa takwimu zetu, hususan ofisi yetu ya halmashauri ya wilaya Monduli, hatuna takwimu yoyote ya kwamba tuna ugonjwa wote wa kipindupindu kwenye wilaya. Swala la mkataba kati ya halmashauri ya Monduli na wenzetu wa AWF ni mkataba ambao baraza hili lilipitia na ikatoa mapendekezo sasa tuingie mkataba. Hivi niwajulishe baraza hili tukufu tu kwamba tumeshafika kwenye hatua ya mwisho ya kusaini mkataba, na mkataba hile tayari tumeshawapelekea wenzetu Nairobi, na mwenzetu ambaye alikuwa anapaswa kusaini yuko nje. Kwa hiyo wiki 2 baadaye mbele itasainiwa. Lakini tu kwamba umeelezea vizuri, na hata mimi kwenye ofisi tulishawahi kuzungumza, na wakati fulani nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, alituahidi moja kwa moja kwamba ataiangalia Monduli kwa jicho la huruma kwa sababu ni nyumbani, lakini akiangalia bonde. Na hivi tunavyozungumza tayari wataalamu wako Mto wa Mbu wameanza hiyo kazi. Kwa hiyo mimi naomba nikuahidi tu kwamba tutashirikiana na mkurugenzi hizi siku 2-3 tukutane na wale ili tuweze kuiweka na yenyewe hii ya kwako kwenye maandishi. Hivi tunavyozungumza, jana nilipaswa kukutana na mkurugenzi na Bwana Mwanga na wataalamu wengine kwa ajili ya kujadili sasa hatua hiyo ya kwenda kwenye tangazo. Kwa hiyo nataka nikuahidi kabla ya kukamilika kwa mwezi huu wa 11 tangazo litakuwa limetoka, na ile pepa ambayo kimsingi tunafikiri itakwenda kuwa ndio itakaendesha shamba, kabla ya kufikia hali tunataka kufikia, Tutaileta kwenye baraza hili tukufu kuhakikisha kwamba mnaona vitu ambavyo vinakwenda kufanyika kwenye shamba lile, ili kila mmoja akiondoka akawe balozi mzuri wa kuelezea eneo hilo la shamba limekaa kwa sura ipi. Kwa kuwa sasa tunakwenda kwenye uandaaji wa bajeti ya 24/25, na naamini mkurugenzi wangu mtendaji ambaye ndio katibu wetu ameshawaandikia barua watendaji wa kata wote kwamba yale mambo ambayo ni ya msingi wayalete mapema, ili yatakapofika mapema basi tutakapojadili bajeti ya 24/25 basi na sisi tuweze kuaccommodate ukarabati wa hilo soko. Kwa